Katukutanisha hapa kwa furaha kabisa, furaha juu ya majonzi, lakini furaha kwa sababu ya imani tuliyokuwa nayo. Watu walijitangaza wameshinda, lakini unajiuliza wao wana huzuni, wana majonzi, macho chini. Mungu kawapitishia idhara iliyokuwa kubwa sana, maana dunia imeona na wenyewe wamejiona. Msione wanayofanya bwana, yote ni kujikurupusha tu, lakini roho zinawa. Naam. La pili, naomba kwa dhati kabisa niwashukuru nyote, niwashukuru nyote kwa kuendelea kusimama katika safari yetu, kuendelea kuwaonesha na kuionesha dunia kwamba sisi tunajua tunachokitafuta na hatutosimama inshallah mpaka tutapokipata kile tunachokitafuta. Haya mahudhurio yetu, hamasa yetu siku ya leo, wakati kama huu wa dhiki, basi ni kielelezo cha kutosha. Na mimi niwaambie tena, haya jamani yanawashughulisha watu kweli kweli. Haya yanawatia homa, haya yanawatia mughuma kweli kweli. Kwa hivyo mimi niwaombe, niwashukuru na niombe tuendelee kusimama, tulitawakali kwa Mwenyezi Mungu na sisi wenyewe tukatia juhudi zetu kwa dhati kabisa, na Mwenyezi Mungu kasimama na sisi. Hawa walipanga mabaya kweli kweli, walitupangia mabaya kweli kweli, lakini Mwenyezi Mungu akatuongoza njia, akasema mmeniomba na mimi nawajibu. Haya hayatowapata, inshallah yatawapata wao wenyewe. Msiwaone wengine wamesimama lakini wanakwenda udama udama. Naam. Mkiwaona nyinyi wazima lakini wagonjwa. Naam. Na inshallah kila aliyedhulumu, madam Mwenyezi Mungu mwenyewe kajiwekea miiko kwamba hadhulumu kiumbe wake aliyemuumba mwenyewe. Tizameni nyinyi hasira ambayo Mwenyezi Mungu anayo kwa aliyemdhulumu kiumbe wake, jambo ambalo mwenyewe Mwenyezi Mungu kajikataza. Sasa tuwe na imani hiyo, tuitakidi hiyo, tuwe na yakini ya jambo hilo. Ndugu zangu, tumeambiwa hapa, kasema naibu katibu mkuu kwamba tumeyapita tuliyoyapita, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu katuvusha salama, kwa sababu la kwetu muhimu lilikuwa ni usalama wa nchi yetu, usalama wa watu wetu. Tumeweza kuhifadhi mali yetu, nafsi yetu na heshima zetu vile vile. Mwenyezi Mungu hizo katuhifadhia. Tumshukuru tena, tuseme alhamdulillah. Huko nyuma niliwahi kusema kwamba hawa walikuja kwa kiburi kabisa, wakatuambia bwana, tupange sijui tugawane majimbo, manake kama si hivyo tutayachukua yote. Mimi nikawaambia kwamba kama mnataka kuyachukua yote, kilichowashinda nini mpaka mpate ruhusa yetu? Fanyeni. Wakaniuliza, sasa nyie mtafanya nini? Mtatia watu barabarani? Nikaambia si hatutia hata mtu mmoja barabarani, mara inshallah Mwenyezi Mungu ataingia mwenyewe barabarani na mtamuona nanyi. Maana yetu ilikuwa ni kwamba Mwenyezi Mungu mtaona rehema zake. Naam. Shida yao wakakaa wakajipanga, wakajua kwamba sisi tutakwenda tutafanya vurugu. Wakajipanga. We fikiria, eti kikosi cha serikali kinajipanga na chenso. Hata hao Interahamwe Rwanda hawakufanya hivi. Wakajipanga na hayo makubwa.
Wengine wakasema tunasubiri ile kauli yake kwamba kweli Mwenyezi Mungu ataingia mwenyewe barabarani, lakini wakaenda wakamsubiri darajani. Lakini Mwenyezi Mungu kwa mwenye macho kamuona akitokea upande wa pili, au si kweli? Walitegemea hayo, waliyapanga hayo, walifikiria. Mwenyezi Mungu katuepusha na maafa yale waliyapanga hapa, yale yaliyotokea kwa wenzetu. Ndugu zangu, tunawaambia kwa uhakika, askari jeshi walioletwa Zanzibar mpaka JKT, hata pakukaa wakawa hawana. Waliyapanga yale yatokee hapa. Sasa tumshukuru tena na tena Mwenyezi Mungu kwamba alituepusha na kikubwa walichokipata wao. Ndugu zangu, sote ni mashahidi yaliyotokea 2020, sote tukasema yale yalikuwa ya Magufuli, na wenyewe wakijitetea hivyo kwamba yale hayakuwa ya kwao. Mwenyezi Mungu akasema, mara ngojeni, hawa wana suruali imepasuka, nataka kuwaekea ngazi wapande, mtayaona. Kwa hivyo kilichotokea mara hii, Mwenyezi Mungu kawaekea ngazi wakapanda, mambo hadharani, ukajulikana ujinga wao, ukajulikana ujahili wao, ukajulikana na wenda wazimu wao. Jamani, hatukujua. We kweli umeshindwa, ile ndio kweli mwisho wa akili zako ndio kwenda kufanya uchaguzi ule. Ile ni kashfa ya taifa. Kwa wanaojijua wenye serikali kweli wengejiuzulu wote, wakasema hii fedheha. Kwa mwenye haya tu, mwenye aibu za kawaida. Kwa sababu gani? Yote Mwenyezi Mungu katakabali dua zetu, kawapandisha ngazi mambo yote mpaka watoto ilibidi tuwafiche. Na wamekwenda kujionesha na kuionesha dunia, maana mengine wao wenyewe wanaambizana, na hili kweli lilitokea, wanaambia kweli ndio ilivyofanyika. Wenyewe hivi sasa wanalaumiana, wanasema uchaguzi aliharibu fulani. Naam, sasa hivi kabisa hayo ndiyo yaliyotokea. Kwa hivyo mimi bado ninasema kwamba la kwanza tulilokuja tukasema kwamba baada ya haya tuje tuonane, tukumbushane kwamba jamani, kwa pamoja tulifanya kazi kubwa sana, ili tujipongeze. Kuna wenzetu tu wao walizidi kazi, waliifanya kubwa zaidi. Ya kwanza timu yetu ya ushindi iliongozwa na makamo mwenyekiti wetu. Jamani, mimi naomba tuipongeze kweli kweli. Manake sio ili